Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa kuvuka lango la mwezi wa 8 na kuingia tena katika lango la mwezi wa 9. Hongera sana sana. Hakika sifa na utukufu tunamrudishia Mungu aliyeweza kutupa neema, kibali, upendeleo, fursa tukaweza tena kuingia mwezi wa 9 salama. Unaheri wewe ambaye umeingia mwezi wa 9 salama. Sema amen. Ikiwa ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya, tutakwenda kuomba Mungu azalishe jambo jema litakalo acha historia kwenye maisha yetu mwezi Septemba. Tutakwenda kuomba Mungu azalishe jambo jema litakaloachia au acha historia kwenye maisha yetu mwezi Septemba. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 30 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, Kornelio alikuwa akiomba usiku yapata saa 9, na alikuwa akimwomba Mungu ili Mungu aweze kufanya jambo jipya tena katika maisha yake. Na neno linasema sauti ya Mungu ilimjia ikasema, hakika nimesikia maombi yako na nimepokea sadaka zako, na hakika sadaka hizo zitakuwa ukumbusho. Kitu ambacho Kornelio alikipokea kilikuwa ni kitu kipya ambacho kiliacha historia hata leo. Na sisi tuende kumwambia Mungu aende kuachilia jambo jipya mwezi wa 9 ambalo litaacha historia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuende kwa pamoja tusali. Baba yetu wa mbinguni, wanao tuko mbele zako tena, na tunasema asante kwa fursa uliyotupatia na kibali, upendo, upendeleo kuiona tena siku ya leo na kuifika tena tarehe ya leo. Tunasema asante sana. Hakika wewe ni Alfa tena ni Omega. Ulianza nasi mwezi wa 8 kama Alfa na umemaliza nasi kama Omega, na tayari tumeingia tena mwezi wa 9. Asante sana e Mungu mwenye mipango iliyokamilika. Ikiwa ni alfajiri ya leo, ninasimama mbele zako kama Kornelio alivyosimama mbele zako Mungu. Ninaomba ukazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yetu mwezi huu Septemba. Ninajua una vitu vingi vya kufanya ambavyo vinaweza kutusaidia kuacha historia njema katika maisha yetu. Tumekuwa tukitembea kwenye maisha ambayo yasiyokuwa na historia. Vizazi na vizazi tumewasoma watu ambao wana historia. Lakini sasa Mungu, kila unapotupitisha tunaona kwamba kuna vitu unavifanya kwa ajili ya kuacha historia kwenye maisha yetu. Naomba mwezi wa 9 basi ukafanye kitu chema kitakachoacha historia katika maisha yetu. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, acha jambo jema likazaliwe kwenye mipango yote nilionayo kwenye maisha yangu, ambayo ndani ya hiyo mipango Mungu ninakusihi ukazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu. Ninaomba ukazalishe jambo jema kwenye mikakati yote nilionayo, na ninaomba ndani ya hiyo mikakati Mungu ukazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu. Acha jambo jema lifanyike au lizaliwe kwenye malengo yote nilionayo. Ninakuomba e Mungu, kazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu ndani ya malengo Ulionipatia. Naomba ukafanye jambo jema katika kuketishwa na kuinuliwa kwangu, na ukaruhusu kuzalisha jambo jema litakalo acha historia kwenye maisha yangu ndani ya kuketishwa kwenye maisha yangu katika hilo jambo jema. Naomba Bwana ukafanye jambo jema lizaliwe kwenye ile nafasi ambayo umekusudia niwepo katika ulimwengu huu, na jambo jipya Bwana likazaliwe ambalo litaacha historia katika maisha yangu katika hiyo nafasi uliyokusudia niwepo. Naomba Bwana ukazalishe jambo jipya katika kile ambacho ni furaha ya maisha yangu, na uifanye Baba furaha ya maisha yangu kufanyika kuwa historia njema katika maisha yangu. Ninakusihi Mungu Baba, jambo jema likazaliwe kwenye amani yangu, na jambo jema pia likazaliwe kwenye imani yangu. Na ninaomba uzalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu mwezi huu Septemba, kupitia imani ulionipa na amani nilionayo ndani yako Yesu Kristo. Usiache mipango, mikakati, malengo, kuketishwa cheo na utekelezaji nilionao na imani na amani nilivyonavyo vikapita bure tu katika historia ya maisha yangu, kwa sababu ninatambua mipango nilionayo ni mipango yako, mikakati nilionayo ni mikakati yako, malengo nilionayo ni malengo yako. Hakuna chochote ambacho naweza kukifanya katika maisha yangu bila wewe kunisaidia. Neno lako nasema mawazo unayoniwazia ni mawazo mazuri. Sijawahi kuwaza chochote peke yangu bila msaada wako. Sijawahi kuweza peke yangu bila msaada wako. Na kwa hivyo Bwana, ninaomba chochote ulichoweka katika maisha yangu chema, basi uzalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu mwezi huu Septemba, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninakusihi ukazalishe jambo jema katika yale ambayo adui alikuwa ameninyang'anya na sasa umeyarejesha. Adui anapokuwa ananyang'anya vitu, Mungu, kazi yake ni kuua, kuharibu, kuteketeza na kuangamiza. Lakini unapovirejesha kwetu, unavianzisha tena upya na vinakuwa vyenye uzima na uhai. Acha basi katika vile ambavyo umevirejesha kwetu, ambavyo adui alikuwa amevishikilia, E Mungu, ukazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yetu katika vile ambavyo umeviachilia kwetu kutoka katika mikono ya adui, katika jina la Yesu Kristo, ndani ya mwezi huu Septemba. E Mungu, ninakuomba ukazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yetu mwezi huu Septemba, kuhusu afya uliotupa, magonjwa yasiwe sehemu yetu. Tazama, tumeanza mwaka mpaka tumemaliza mwaka, hatujawahi kulazwa mahospitalini, na hata kama kunatokea emergency ya magonjwa, watu wanaenda wanapewa dawa na wanarudi. Na hata wale ambao umewalaza Mungu, hata ukawatoa salama, hatuna budi kusema asante, na ufanye sasa jambo jipya litakalozalishwa kwenye afya ya huyo mmoja ambaye anakuhitaji leo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninakuomba uzalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu katika eneo la uponyaji. Ponya magonjwa yote ambayo adui ameyaweka, magonjwa sugu yanayojulikana, yasiyojulikana, magonjwa ya laana, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kupewa, magonjwa ya kurogwa. E Mungu wa majeshi, naomba Baba ukayafuta hayo magonjwa na kubakisha historia mpya katika maisha yangu katika eneo hilo la kuponywa magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninakuomba ukazalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yangu kwenye eneo la ndoto. Nina ndoto Mungu, tena ndoto kubwa. Mimi sio mtu ambaye sina ndoto, na kila mmoja ana ndoto yake, kila mmoja ana ndoto yake. Ninakusihi Bwana ukafanye jambo jipya katika hiyo historia ya ndoto yake, na jambo hilo utakalolifanya liwe jema.
ambalo litaacha historia kwenye maisha yetu. Mungu, kuna ambao walishafutiwa historia, hawana matumaini tena, hawana historia, hawajui wataanzia wapi, hawajui wataishia wapi, hawajui watafanya nini ili kuacha historia. Baba, usiache huyo ambaye anaona hana cha kufanya akaondoka hivi hivi bila kuacha historia. Tufanye tuwe watu wa kuacha historia kwenye vizazi vyetu, hata watoto wetu wasome historia zetu katika jina la Yesu. Kila wanapoangalia historia zetu wazione ni jema. Nakataa Mungu historia mbaya katika jina la Yesu. Nakataa kuacha historia mbaya katika maisha yangu. Nakataa kuacha historia mbaya katika familia yangu. Nakataa kuacha historia mbaya katika ukoo wangu. Nakataa kuacha historia mbaya katika utumishi wangu. Nakataa kuacha historia mbaya kwa chochote ulichonipa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa kuacha historia mbaya kwenye mipango yote niliyo nayo Mungu. Nakataa kuacha historia mbaya kwenye mikakati yote niliyo nayo Mungu. Nakataa kuacha historia mbaya kwenye malengo yote niliyo nayo Mungu. Nakataa kuacha historia mbaya kwenye cheo chochote ulichonipatia Mungu. Nakataa kuacha historia mbaya katika jina la Yesu kwenye fursa zote ulizonipa. Nakataa kuacha historia mbaya kwenye imani na matumaini ulionipa katika jina la Yesu. Mimi sio mtu wa historia mbaya, sitakuwa historia mbaya, na hakuna uzao wangu wala kizazi changu wala hatima yangu itakayokuwa katika historia mbaya katika jina la Yesu. E Mungu, ninakusihi ukazalisha jambo jema litakalofuta zile historia mbaya zote zilizoachiliwa, zilizotengenezwa, zilizonenwa, zilizoshikamanishwa, zilizoshikiliwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Yamkini Mungu, kwenye historia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kwenye maisha yangu, e Mungu, nina historia yote mbaya, futa hiyo historia. Na sasa Bwana, tengeneza historia njema ambayo kila mmoja atakayesikia aseme hakika Mungu alimfanya huyu mtu kuacha historia njema katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Acha mwezi huu wa 9 uwe mwezi wa kutupa historia mpya, na tutembee ndani ya historia mpya na wala sio historia za kale katika jina la Yesu. Nakataa historia za kale, hatutatembea kwenye historia za kale katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. E Mungu, ninakuomba uzalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yetu mwezi huu Septemba, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Acha historia mpya katika kazi ninayoifanya. E Mungu, kazalishe jambo jipya kwenye mapato. Bwana, niache historia mpya kwenye matumizi, niache historia mpya kwenye uwezo wangu, niache historia mpya kwenye utendaji wangu, niache historia mpya kwenye kibali, niache historia mpya kwenye ufanisi, niache historia mpya kwenye akili yangu Mungu, niache historia mpya kwenye maarifa yangu, niache historia mpya kwenye maamuzi yangu, niache historia mpya kwenye mafanikio yoyote uliyoyatarajia kwangu, niache historia mpya. Mungu Baba, nakuomba uzalishe jambo jema litakaloacha historia kwenye mapato yangu, kwenye matumizi yangu, kwenye uwezo wangu, kwenye utendaji wangu, kwenye kibali changu, kwenye ufanisi wangu, kwenye akili yangu. Mungu, nisiwe mtu ninaishi ni mwenye akili lakini sina uwezo wa kutumia akili ulionipa. Naomba Mungu iteke, uikamate akili yangu na uzalishe vitu ambavyo nitakavyovifanya kila mtu akiviangalia aseme hakika mtu huyo alikuwa ni mwenye akili, mtu huyo alikuwa ni mwenye busara, katika jina la Yesu. Nakataa akili kudumaa Na kuwaza vitu visivyokuwa na uwezo vya kuacha historia mbaya kwenye maisha yangu, bali akili yangu itumie kufanya vitu vitakavyoacha historia njema. Oh, haleluya! Ili kizazi na kizazi kije kione hakika kuna historia kubwa ambayo imebakishwa kwenye maisha yetu. Nikushukuru Mungu kwa sababu utakwenda kuzalisha jambo jema litakaloacha historia kwenye maisha yetu ndani ya mwezi huu Septemba. Na kila mtu ambaye Mungu ulimkusudia aunganishwe na sisi katika kubakisha historia njema awe sehemu yetu. Nakataa, nakataa Mungu, nakataa kila mtu atakayekuja kunipeleka kwenye historia mbaya kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, maisha yangu hayatashikamana na watu wenye historia mbaya. Maisha yangu yatashikamana na watu wenye historia nzuri, na kila nitakayetembea naye kwenye maisha yangu, na kila nitakaye ungana naye, patana naye, Mungu nitatembea naye kwenye historia nzuri kwenye maisha yangu. Mwezi wa 9 ninatabiri historia njema itakayoacha historia mpya kwenye maisha yangu. Mwezi wa 9 ninakutabiria Mungu akazalisha jambo jema litakaloacha historia njema kwenye maisha ya kila mmoja. Mungu Baba, ninaamini umefanya. Mungu Baba, ninaamini umetenda. Na sasa tutatembea ndani ya ushindi unaotarajia kutengenezewa historia njema itakayoachiliwa vizazi hata vizazi kwenye maisha yetu. Na hatutabeba historia mbaya kamwe, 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 kamwe. Kwa jina la Yesu. Imekuwa hivyo, imetendeka. Amen. Mungu akubariki. Hautabeba historia mbaya, hautakuwa mwenye historia mbaya, na kila historia mbaya iliyowahi kushikamanishwa na wewe haitakuwa hatima yako kwa jina la Yesu. Mungu anayezalisha historia njema akuzalishie historia njema itakayoacha sifa kwa watu wote ndani ya mwezi wa Septemba. Na iwe kwako hivyo kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na Septemba yenye ushindi wa kiungu katika maisha yako. Basi tunapomaliza, tumalize na ukiri huu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu.